Mtazamaji wa MCL Digital, leo ni Novemba 27 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini kukuletea matangazo haya, utakuwa nami Harriet Makweta. Kama ilivyo ada, tunakuletea dondoo ya magazeti yetu ya MCL kwa siku ya leo. Tunalo Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja kwa kuanza, tunakwenda kuanza na mhariri wa habari za biashara Julius Matias ambaye atatujuza kilichopo ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo. Julius, habari yako?
Salama Harriet.
Asubuhi hii mtazamaji wa MCL Magazetini, mmemletea nini ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo?
Kama kawaida, gazeti la Mwananchi leo hii lina habari kemkem na za moto kweli kweli. Karibu ndugu mtazamaji wa MCL Digital. Habari kubwa leo katika gazeti lako la Mwananchi ni jinsi Rais John Magufuli alivyowahenyesha mawaziri wawili na vigogo wanne jana baada ya kutembelea bandari ya Dar es Salaam. Lakini habari nyingine kubwa ni kufanyika kwa uchaguzi mdogo kwenye kata 43. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimelia kuchezewa rafu kwenye uchaguzi huo mdogo. Habari nyingine kubwa ni maoni ya mzee Joseph Butiku aliyekuwa katibu wa rais wa kwanza Mwalimu Julius Nyerere. Amependekeza wanaobomolewa nyumba zao kwenye bomoabomoa inayoendelea nchini walipwe fidia. Lakini habari nyingine kubwa ni kutoka nchini Zimbabwe, aliyekuwa waziri wa fedha wa Rais Robert Mugabe amefichwa kusikojulikana baada ya kufunguliwa kesi ya ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi. Lakini kwenye michezo, ndugu mtazamaji, baada ya Yanga kutoka sare na Prisons, Simba nayo imefanya hivyo kwa Lipuli.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hizo ni baadhi ya dondoo za kilichomo ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo. Bila shaka kuna jarida katikati la habari za michezo, ukipata Mwananchi utapata kuliona na kujua yaliyomo ndani yake. Tunakwenda kuungana na mmoja kati ya waandishi waandamizi wa gazeti la Thecitizen, Louis Columbia. Louis, hem tuambie ndani ya Thecitizen msomaji wetu kwa siku ya leo atarajie kuona nini?
Naam, asante Harriet. Kwenye gazeti la Thecitizen leo kuna habari motomoto kama ilivyo kawaida yake, ambapo moja ya habari kubwa leo ni kuhusu biashara ya bandari kavu hapa Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla, ambapo biashara hiyo inaelezwa kwamba iko katika kipindi kigumu kuliko katika kipindi chochote toka ianze kufanyika hapa nchini. Unajua ni kwa nini? Kamata nakala ya gazeti la Thecitizen. Lakini pia Harriet, kuna taarifa kuhusu ziara ya ghafla ya Rais Magufuli bandarini jijini Dar es Salaam, ambapo ameibua uozo mwingine. Ni uozo gani ambao unataka kufahamu ambao umeibuliwa na Rais Magufuli na hatua ambazo amezichukua? Habari hii inaandikwa kwa undani na kwa kina kabisa na gazeti la Thecitizen leo. Habari nyingine kwenye Thecitizen leo ni kuhusu uchaguzi wa marudio wa madiwani katika kata 43 hapa nchini, ambapo Thecitizen limefanya survey kwenye kata mbalimbali na kukuletea taarifa kede kede kuhusu uchaguzi huu, ambapo kubwa ambalo utakwenda kulijua ni namna ambavyo Chadema wamefikia katika hatua ya kujitoa kwenye zoezi la uchaguzi kwenye kata 5 katika jimbo la Arumeru Mashariki. Lakini pia tuna habari za michezo na burudani, ambapo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliendelea hapo jana baada ya kushuhudia Simba ikilazimishwa sare na Lipuli ya Iringa. Ni siku moja tu baada ya wenzao Yanga kutoka sare kama hiyo na timu ya Tanzania Prisons. Kwa kifupi, Harriet, hayo ndio ambayo naweza nikayasema kwa sasa, lakini Thecitizen lina habari nyingi moto moto ambazo mtazamaji hatajuta akipata nakala yake.
Shukrani sana Louis.
Asante Harriet.
Moja kwa moja tunakwenda kuangazia sasa kilichomo ndani ya gazeti letu la habari za michezo na burudani Mwanaspoti. Tunakwenda kuungana na moja kati ya wahariri wa gazeti hilo, Joseph Damas, ambaye atatujuza kilichomo. Joseph, karibu studio.
Asante sana Harriet.
Hebu tueleze ndani ya Mwanaspoti leo msomaji anapata nini?
Katika gazeti lako Mwanaspoti kama kawaida kuna habari mbalimbali za kitaifa na za kimataifa, lakini kubwa ni kocha Yanga George Lwandamina ameanzisha utaratibu mpya kabisa katika klabu yake katika mtiririko mzima wa kuwachuja mastaa na namna wanavyowajibika uwanjani. Ni namna gani Mwanaspoti itakupa kwa undani. Lakini nahodha wa zamani wa klabu ya Simba Suleiman Matola Amerejea jijini Dar akiwa na kikosi cha Lipuli na akaifanyia kitu kibaya sana klabu yake ya zamani. Ni nini kitatokea na nini kimetokea jana ndani ya uwanja kwa dakika zote 90? Mwanaspoti itakupa kwa undani kabisa. Kule barani Ulaya, Lionel Messi amesaini mkataba mpya na klabu yake ya Barcelona ambayo atamweka klabuni hapo mpaka mwaka 2021, lakini hasimu wake superstar Real Madrid Cristiano Ronaldo, yeye wawakilishi wake walikuwa wakizungumza na mabosi wa PSG ya kule Ufaransa kuangalia namna gani anaweza akatumika kwenye klabu hiyo baada ya msimu huu. Na Jose Mourinho juzi kikosi chake kilichomoza na ushindi wa bao 1, lakini haonekani kabisa kufurahia, huku akieleza mbinu nyingi ambazo alizitoa hazikwenda kama ambavyo alikusudia. Mwanaspoti itakueleza vitu vyote.
Bila shaka masuala ya burudani na nini pia yamejiri humo ndani.
Yeah, of course, kama kawaida kuna burudani za kimataifa na hapa nyumbani inajulikana kabisa Tigo Fiesta ilikuwa inaendelea kuchanja mbuga na tamati yake ilifikiwa Jumamosi. Mwanaspoti itakueleza kila kilichotokea na picha kibao tu kuhusiana na tamasha lile.
Shukrani sana Damas.
Asante sana.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hiyo ndio tamati ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Dondoo hizo zimeletwa kwako. Tafadhali, ili kuweza kupata nakala hizi, tembelea meza mbalimbali upate Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini usiache kutembelea tovuti pamoja na mitandao ya kijamii ya magazeti haya kwa siku ya leo uweze kupata mengi zaidi yatakayojiri. Usiache kusubscribe chini ya chaneli hii ili uweze kupata matukio moto moto yanayokujia kwa wakati mwafaka. Ulikuwa nami Heret Makweta na kutakia asubuhi njema.